Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, karibu sana. Hii ni AyoTV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ambapo kila siku asubuhi unapata fursa ya kuzijua zile habari zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na leo Agosti 22 mwaka 2017 tunao magazeti mengi. Gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa inasema umbea wa filisi benki, DC Hai amsweka ndani mwalimu kwa kushindwa kumtaja jina lake, utata kukamatwa Bulaya, ahamishwa hospitali, ushuru ulivyowatesa wasafiri wa daladala kwa saa 6 daa, maoni ya Profesa Kitila yazua mjadala Twitter, katibu soko la Sido Mbeya wenzake wasota rumande. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi, na tukisoma kwa ufupi kidogo, habari inatoka ukurasa wa tatu ya maoni ya Profesa Kitila yazua mjadala Twitter. Habari inasema wakati katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo anachapisha maoni yake juu ya uzalendo katika mtandao wa Twitter, hakuwa anafikiria kuwa angeshambuliwa na jumuiya ya watumiaji wa mtandao huo. Juzi saa 4:41 usiku, Profesa Kitila katika ukurasa wake wa Twitter aliandika kwa Kiingereza, "Right or wrong, my country first. It's a basic principle of citizenship. No reason justifies compromising your country's interest. Tujifunze." Kwa tafsiri isiyo rasmi, maoni yake yalikuwa yakieleza kuwa nchi yangu kwanza, kwa baya au jema, ni msingi wa uzalendo. Hakuna sababu ya msingi inayoweza kueleza sababu ya mtu kuathiri maslahi ya taifa. Hata hivyo, mara baada ya kuandika ujumbe huo ambao baadhi wamehusisha na mgogoro wa kushikiliwa kwa ndege ya serikali ya Bombardier Q400 nchini Canada, sehemu ya wanajumuiya hiyo walianza kumshambulia wakimkosoa kuwa yeye ndiye aliyekosa uzalendo baada ya kuingia serikalini. Hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza, lakini habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni umbea wa filisi benki, ambao ndio habari kuu ya gazeti la Mwananchi leo. Habari inatoka ukurasa wa 4. Habari hii inasema kama ulidhani umbea unaweza kuwa na madhara ya jamii tu, umekosea. Umbea sasa umepiga hatua na unaweza kuathiri hata taasisi za kifedha. Wakati Benki Kuu BOT ikisema Benki ya Wananchi Mbinga MCB ilipata hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2.4 na kushindwa kujiendesha kabla ya kufungwa, chama cha benki za jamii Cobat kimesema uvumi wa kufilisika uliponza benki hiyo. Na nukuu inasema kulikuwa na tetesi kuwa benki ya MCB itafungwa, hivyo wateja wengi wakaanza kuhamisha fedha zao. Ilipoanza kukosa fedha kutokana na wingi wa wateja waliojitokeza kujitoa, paniki ikawa kubwa, alisema Rukwaro Senkoro, mkurugenzi mtendaji wa Cobat. Hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza, lakini habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya DC Hai amsweka ndani mwalimu. Habari hii inasema linaweza kuwa tukio la aina yake. Mkuu wa wilaya ya Hai Gelasius Byakamwa amedaiwa kumweka mahabusu mwalimu mmoja kwa kushindwa kutaja jina la kiongozi huyo. Tukio hilo lilianza kusambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii jana, ikielezwa kuwa mkuu huyo wa wilaya alimtaka mwalimu huyo achague kupiga push-up 20 au polisi wamkamate na kumsweka mahabusu. Kutokana na tukio hilo, chama cha walimu Tanzania CWT kimemjia juu mkuu huyo wa wilaya kikidai kuwa maswali aliyokuwa akiyauliza mteule huyo wa Rais John Magufuli hayakustahili na wala hayakuwa na ya kitaaluma. Hilo ni gazeti la Mwananchi, unaweza kupata nakala yako kujua habari zaidi zilizoandikwa humu. Gazeti la Habari Leo habari yake kubwa inasema Japani yampongeza Rais Magufuli, Lissu azidi kupingwa, NEC yateua madiwani 12 viti maalumu, Majaliwa awataka Watanzania kuthamini uzalendo, Mo Farah atamba Birmingham. Hii ni habari ya mchezo iliyotokea ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Na tukisoma kwa ufupi habari kubwa ya gazeti hili, shirika la kimataifa la maendeleo la Japan JICA limempongeza Rais John Magufuli kwa uongozi mzuri na wa mfano, hususan katika kupambana na rushwa na msukumo mkubwa anaotoa katika maendeleo, hususan kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na kuahidi kuiunga mkono kufikia malengo hayo. Aidha, Dr. Magufuli ameliomba JICA kufadhili na kujenga miundombinu katika makao makuu ya nchi Dodoma. Hiyo ni habari kubwa kutoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ni ile ya Majaliwa awataka Watanzania kuthamini uzalendo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania wote wahakikishe wanaboresha mshikamano wao pamoja na kuimarisha uzalendo wa taifa lao. Alitoa kauli hiyo juzi jioni wakati akizungumza na wanafunzi wa Tanzania wanaosomea udaktari nchini Cuba. Waziri Mkuu yuko nchini Cuba kwa ajili ya ziara ya kikazi yenye lengo la kudumisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Alisema uzalendo wa taifa ni jambo la muhimu. Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Unaweza kupata nakala yako kusoma zaidi. Gazeti la Nipashe nalo habari yake kubwa inasema Sheikh Ponda afunguka maiti 15 kwenye viroba, aeleza zinapotoka, DCI akiri akisema ni mapema mno. Habari hii inatokea ukurasa wa pili. Aliyepigwa na DC ashonwa nyuzi 9. Japani yasifu kazi ya JPM, Bulaya Heche sasa waachiwa. Na tukisoma kwa ufupi habari hii inatoka ukurasa wa pili ya Sheikh Ponda. Habari inasema siku moja baada ya gazeti hili kuripoti kuhusu uwapo maiti 15 zilizoopolewa baharini mfululizo katika siku za karibuni zikiwa zimefungwa ndani ya viroba, mwanaharakati Sheikh Issa Ponda ametaka serikali kutoa kauli kuhusu jambo hilo. Akizungumza na Nipashe kwa simu jana, Sheikh Ponda ambaye pia ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania alisema kwa muda mrefu wamekuwa wakipaza sauti kuhusu uwapo wa mauaji ya raia kwenye mikoa ya kusini mwa Tanzania, lakini haijasikilizwa. Hii ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza, unaweza kupata nakala yako kuisoma zaidi. Na habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza ni ile ya aliyepigwa na DC ashonwa nyuzi 9. Chindika Pingwa, mzazi aliyecharazwa viboko na mkuu wa wilaya ya Nchemba Simon Odunga amedai kushonwa nyuzi 9 kutokana na kipigo hicho. Odunga alimcharaza viboko Pingwa mwenye umri wa miaka 56 baada ya gari lake kupigwa mawe na watoto wanne, wawili wakiwa ni watoto wa mzazi huyo. Tukio hilo lilitokea Agosti 11 katika barabara ya Kondoa Dodoma kwenye kijiji cha Paranga wilayani Nchemba, ambapo gari la mkuu wa wilaya huyo lenye namba za usajili SL 669 lilipigwa mawe na watoto na kusababisha kioo cha nyuma kuvunjika. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe. Unaweza kupata nakala yako pia kusoma habari hizo na nyingine nyingi. Tanzania Daima ya Sauti ya Watu imeandika kwenye habari yake kubwa, aliyevujisha siri za Bombardier kwa Lissu asakwa, wabunge CCM wataka chama kimsaidie JPM kujibu hoja, wamkumbuka Nape. Habari inatoka ukurasa wa 4. Mbunge Heche, polisi nusura wa chapane, hakimu atishia kuzifuta kesi za Lema. NEC yateua madiwani 12, Esther Bulaya ahamishiwa Bugando, watakaokosa mchezo wa kesho uwanja wa Taifa. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Tukisoma kwa ndani na kwa ufupi, habari kubwa ya aliyevunja siri za Bombardier kwa Lissu asakwa. Habari hii inasema watendaji waliovujisha siri kwa mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kuhusu kukamatwa kwa ndege ya serikali aina ya Bombardier Q400 nchini Canada wanasakwa. Watendaji wanaochunguzwa ni wale wanaotoka ndani ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa pamoja na taasisi zake, ambao taarifa zinasema wanadaiwa kushirikiana na Lissu kunasa siri za kushikiliwa kwa ndege hiyo. Habari hiyo inatoka ukurasa wa kwanza. Habari nyingine ni ile inayosema mbunge Heche, polisi nusura wa chapane. Habari hii kuanzia ukurasa wa kwanza inasema mbunge wa Tarime vijijini mkoani Mara John Heche Chadema na ofisa mmoja wa polisi wa kituo cha polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya jana nusura wazichape Kavukavu. Heche alitaka kumchapa makonde afisa huyo aliyetajwa kuhudumu kitengo cha upelelezi ngazi ya juu kanda hiyo, mkoa huo wa kipolisi. Tafrani hiyo ilitokea jana majira ya saa 7 mchana mbele ya ofisi ya kamanda wa polisi kanda hiyo, muda mfupi baada ya Heche kufikishwa kituoni hapo kisha kuhojiwa kwa zaidi ya saa 5 akituhumiwa kwa kosa la uchochezi. Hizo ni habari zilizoandikwa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Pata nakala yako utasoma kwa undani habari hizo na nyingine. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema Lugumi mambo mazito, serikali yasema kama anaidai afuate taratibu. Taarifa za sambaa, amekamatwa TRA yafunguka. Madisi wawili hatarini kufikishwa mahakamani, mmoja amweka mwalimu ndani baada ya kukataa kupiga push up. Mwingine ni aliyemcharaza mwanakijiji Bakora. Habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza ni Bulaya ahamishiwa Muhimbili, bomoa bomoa yaendeleza vilio barabara ya Morogoro. Dalili za moyo, figo kushindwa kufanya kazi za tajwa. Farah ashinda dhahabu mbio za Diamond. Hilo ni gazeti la Mtanzania, unaweza kupata nakala yako. Gazeti la Majira inasema habari yake kubwa, Bulaya apata rufaa alazwa Muhimbili, ni baada ya afya yake kuzorota akiwa mahabusu, polisi wampatia dhamana akiwa kitandani. Chadema wang'aka wahoji ukimya wa Mutungi na Siro. Habari nyingine kutoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira ni serikali yateremsha neema kwa wakulima. Chadema, CCM, CUF vyajizolea madiwani 12, mwalimu kortini kwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la 6. Waziri wa Uingereza masuala ya Afrika kuzuru Tanzania leo. TFF kupima wachezaji ngao ya jamii kesho. Ni habari ya michezo inatokea ukurasa wa kwanza wa gazeti la Majira. Unaweza kupata nakala yako kusoma zaidi yaliyoandikwa humo. Na nikihamia magazeti ya michezo, gazeti la Bingwa habari yake kubwa inasema kama una pressure usije. Simba ya kwepa mtego hatari, kesi ya juta kuifahamu Yanga, Ninja apewa kazi maalum. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine inatokea kwa juu inasema kipigo cha mchanganya Arsene Wenger. Habari inatoka ukurasa wa 23. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa umeandikwa kavurugwa kipigo cha mchanganya Wenger, Barcelona kubomolewa tena, Aubameyang aviweka roho juu vigogo EPL, Leicester wamsubiri winga wa Palace. Huo ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Unaweza kupata nakala yako kujua zaidi yaliyoandikwa humo. Gazeti la Mwanaspoti nao limeandika tunaliamsha dude upya, ni kila kitu kuhusu msimu mpya. Hapo kati mbona mtakoma. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti. Wakati ukurasa wake wa nyuma unasema wamekaza Coutinho bado mguu ndani na nje. Hizo ni habari zinapatikana kwenye ukurasa wa kwanza na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Unaweza kupata nakala yako ili kusoma zaidi habari hizo za michezo. Lakini pia gazeti la Udaku la Uwazi limetufikia, unaweza ukapata nakala yako ili kujua nini kimeandikwa kwenye gazeti hili. Na mpaka hapo tunafikia mwisho uchambuzi wa magazeti kwa leo. Hii ni AyoTV, mimi ni Janet Mesomapya. Tafadhali pita kwenye tovuti yetu ya millardayo.com kupata taarifa zaidi tunazoziweka kila wakati kwa ajili yako, lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina moja la Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Uwe na siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.